Siku moja tu baada ya naibu rais William Ruto kumtaka mgombeaji huru wa kiti cha ugavana jimbo la Uasin Gishu Kiprop Bundotich almaarufu Buzeki amuunge mkono gavana wa sasa Jackson Mandago, mgombea huyo amesema kwamba hatajiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, Buzeki amesema kwamba baada ya matamshi ya naibu wa rais, sasa wakazi wa Uasin Gishu wametambua kuwa yeye si mradi wake na anaheshimu uamuzi wake wa kumuunga mkono Mandago. Hata hivyo, amewataka wapinzani wake wawape wenyeji wa jimbo hilo nafasi ya kutekeleza haki zao za kidemokrasia kupitia kuchagua viongozi wanaowataka.
That vision is alive in my pulse and is alive in the pulse of the majority of the constituents of Uasin Gishu. I want to make this very public declaration today that as I respond to this, and with a lot of respect to the Deputy President, I would want to tell the people of Uasin Gishu that I'm not stepping down for anyone.
Thank you.
I am not backing down for anyone. And the only support I need to be able to be the governor of Uasin Gishu to implement the manifesto that I've shared widely are the voters of Uasin Gishu, who I am requesting, who I am very kindly and humbly requesting that they may support my bid on the 8th of August so that I can be able to change the orientation of leadership in Uasin Gishu, and Uasin Gishu County will become the county that other counties will come and learn from in Kenya, because this will be one of a kind.